E bwana, moja kati ya vitu ambavyo mi huvipenda sana ni pamoja na kutengeneza ama kutengenezwa kwa mziki mzuri sana ambao pia anatengeneza mtu makini na mzuri zaidi. Leo pia tupo kitaa cha Sinza. Hii ni Sinza wanapaita White Inn, kitu kama hicho kama sijakosea, mtaa wa Mamba, unaingia ingia ndani kidogo. Naitwa Kivumbi Mloblobu au mzee wa Kuloblobu, nimeloblobu pia mpaka mitaa hii hapa na nipo na moja kati ya maproducer wakubwa sana ama watayarishaji wa muziki wa kizazi kipya, tunaweza muita hivyo, anaitwa Bugaliz, ambaye Buga Lee, yeye anaitwa Buga Lee, ni moja kati ya watu ambao wametengeneza ngoma kali sana. Atakumbukwa pia kwa ngoma ambayo amewahi kutengeneza Madaraka ya Kulevya, ilifanya vizuri ya Weusi. Ametengeneza ngoma ya Saida Karoli na Bele 9, zingine atatukumbusha mwenyewe. Mimi naitwa Kivumbi, mtu maarufu, unaweza niita hivyo pia, na tukasongeshwa pamoja zaidi mpaka pale mwisho. Asante sana pia kwa Chazi nyuma ya kamera, najua mambo yanakuwa mazuri zaidi. Pia niseme tu endelea kusubscribe channel TV yetu na mambo yanakuwa mazuri zaidi. So kwa hivi sasa Benga liko hapa na tunaanza naye Bugaliz. Mambo ni vipi Bugaliz?
Bana fresh, mambo vipi?
Mimi naweza kusema fresh, sijui kwa upande wako.
Mungu anasaidia.
Hivi gharama ya nywele hizi kutengeneza umetengeneza kama shilingi ngapi?
Hizi gharama nisiseme uongo, nisiongeze sifuri. Hii ni mimi tu nimechomeka mikono kwenye rangi, nimejigusa kichwani, nywele zimenata. Kwa hiyo, siwezi kusema eti ni gharama, eti hapana.
Ni kawaida.
Ni kawaida tu, mambo ya kawaida, mambo ya kuchange muonekano, si unajua?
Bugaliz, ulikuwa kimya sana kipindi fulani tumeona umekuwa kimya ndani ya hata mwaka mmoja nafikiri. Shida ilikuwa ni nini Bugaliz? Pengine unaweza kawa una majibu ambayo Watanzania wanataka kuyasikia leo.
Kulikuwa kuna shida yoyote, ni kwamba tu majukumu ya kifamilia, majukumu ya kiuchumi, si unajua lazima ukiachana na vitu ambavyo tunafanya vya muziki, production na vitu vingine, inatakiwa tutengeneze system ya kuendelea kuishi, na system ya kuendelea kuishi ni kufanya biashara, kufanya mambo mengine ambayo yatakuingizia income, na vile vile tuna umri unaenda, tunakuwa watu wazima, kwa hiyo tunakutana sasa hapo na vipengele vingine, tunaanza kuishi na wanawake kama hivyo. Tulishaonya sana kuhusu kusomesha mchumba, lakini tunaendelea tu kusisitiza kwamba mchumba asomeshwi. Kama vitu vingi sana vimekuwa hapa katikati vimesababisha tumekuwa tumesizi kidogo na mipango, unajua, lakini migoma ipo, na kama leo mnashukuru Mungu mmekuja studio, mtasikia mangoma mengi sana. Kuna magoma ya Polish Genge, magoma yangu mwenyewe Buga Lee na album tayari. Simuona nimekaa mwaka mzima, lakini nimetoa album ina ngoma 20. Kwa hiyo yani process iko vizuri.
Pengine tulikuwa tunaona hii albamu yako ambayo umeitengeneza sasa hivi, Weusi wameshiriki vipi? Kwa sababu naamini ni washikaji zako wa kutosha sana.
Weusi wapo kwenye album. Kuna nyimbo na Nikiwa Pili ipo mle inaitwa Chips Mayai. Kuna nyimbo na Jinako inaitwa Punye, iko mle, au ni kundi la Weusi. Na ngoma na Lodais pia, inaitwa ipo Bongo, inaitwa Movie, na Lodais. Kwa Weusi ni washikaji wapo kwenye album, na wasanii wengine kina Bele 9 wapo, yuko Christian Bella kwenye album ya.
Tunaona unawashirikisha wanaume sana kwenye albamu yako. Watoto wa kike kiusanii ikoje, inakudondosha vipi? Mbona hujashirikiana nao pia kwenye albamu yako mpya?
Watoto wa kike wapo, lakini tunajua ile watoto wa kike complications tofauti na watoto wa kiume. Unajua mtoto wa kiume unaweza kumuita studio muda wote. Bwana njoo studio, kuna kazi, kuna hiki, akafika. Lakini mtoto wa kike mpaka aombe ruhusa kwa boyfriend, aombe kwa baba, aombe kwa mama. Alafu watoto wa kike wana mood. Unajua ile anaweza akafika sehemu akakuta watu ambao yeye hakutegemea kuwakuta studio, akaanza kuona aibu kufanya kazi. Watoto wa kike unawajua nadhani.
Ugumu sasa hivi wa maproducer katika kutuwakilisha vizuri Tanzania kwenye mipaka ya nje zaidi, ugumu unakuwa wapi? Pengine hatuoni mkifanya vizuri zaidi, tunaona wasanii tu ndo wanafanya vizuri. Nyinyi vipi? Na kati nyinyi ndo wapishi, umoja wenu haufanyi kazi?
Hao wasanii kufanya vizuri kwani wanatengenezewa na nani? Sina maproducer.
Sasa mbona ninyi hampenyi?
Akipenya msanii producer anapenya. Yaani ukiona ngoma la msanii ule mtengenezea linapigwa Ghana, maana yake na wewe umepenya kwa sababu production ya kwako.
Kwenye tuzo vipi? Hamshiriki sana
Tuzo hapa hakuna tuzo nchini.
za nje, kwa maana tunaamini kama Afrima wanapata, unakuta DJ mkali, unapata nani, lakini mbona nyinyi hamshiriki?
Tuzo hizi wameshiriki, Stukizi alichaguliwa, Afrima, Lizer Classic pia alichaguliwa, ni maproducer hawa.
Zimerudi tuzo nyumbani, hazijarudi?
Au sasa kwenye kupata tuzo ni bahati.
Ya mtu na pia ushiriki. Sisi Watanzania saa nyingine tunaongea sana kuliko kupiga kura. Mtu unakuta unamshabikia lakini kwenye swala la kupiga kura upigi. Sasa hiyo inarudisha maendeleo nyuma. Lakini naweza nikasema kwenye swala la tuzo, tutachukua tuzo endapo wasanii wetu na wenyewe watajitanua kwenda kimataifa. Kwa sababu producer akishamtengenezea msanii, ni wajibu wa msanii kuhakikisha anafanya promotion na kuipeleka ile nyimbo kimataifa. Sasa ukiipeleka ile nyimbo kimataifa, obvious yani maproducer tutachukua, kwa sababu kina Burna Boy hao unawasikia wanasukuma kazi zao, ndio maana maproducer wa kule wanachukua tuzo tunawaona. Yeah, kwa wasanii wa push kazi.
Mwaka 2019 kuna wasanii wengi sana wazuri wamefanya kazi nyingi sana. Pengine wewe kwa kuwapa shavu wasanii watano ambao unaona wamefanya vizuri kwa mwaka 2019, unaweza ukatutajia listi yako?
Ya watu waliofanya vizuri 2019.
Kwa upande wako watu watano tu.
Wasanii wale bwana wasanii waliofanya vizuri mwaka 2019 ni wengi kusema huko.
Wasanii watano. Kwa upande wako.
Mwaka huu bwana Diamond Platnumz kaua, Katisha, Konde Boy kaua, Katisha, kuna mtoto anaitwa Mario Hatari kafanya vizuri sana. Kuna mtu anaitwa Rayvanny kaua. Kuna mwingine Mbosso pia kaua. Wako wengi jamani.
Hao ni baadhi ambao unahisi wameingia kwenye top 10 yako.
Wanafanya vizuri na asikia nyimbo zao kila mahala.
Uwezo wa Alikiba ukoje?
Uwezo wa Alikiba ni mzuri, ni legend, yule ni brother, anaimba sana brother Alikiba. Ni mfano wa kuigwa.
Ila kwenye top 10 yako sijamsikia. Kwenye hiyo nani yako ya wasanii waliofanya vizuri.
Yani kutomtaja hapo sio kwamba eti hakufanya vizuri. Yani wako wengi, ungeniambia labda nitaje 20.
Jinsi ambavyo mabifu yanaendelea na ya media kwa media, wasanii kwa wasanii. Hili wewe kama producer ambaye nyimbo zako ungependa zisikike sehemu zote, unakuta kuna wakati mwingine hazisikiki. Lina athari kwa upande wako au wewe unaona sawa?
Mimi nasema hao wamiliki wa vituo vya habari wasilete difference zao kwenye kazi za wasanii, kwa sababu sisi kama taifa tunahitaji umoja wa vyombo vya habari, umoja wa wasanii, watayarishaji, madirector, ili tuweze kufika sehemu. Wenzetu wa Nigeria wanasapotiana sana. Unamkuta Wizkid anapandisha Burna Boy, Burna Boy anampandisha huyu, wanapeana support. Sasa tukiendelea kukunjiana hakuna mtu atafika, kwa sababu sisi tunataka watu waseme taifa la Tanzania, sio mtu mmoja. Hatufanyi kwa ajili ya mtu mmoja, tunafanya kwa ajili ya taifa. Sasa hizi differences za watu wenye mambo ya TV haya na maredio wangezitoa kwa wasanii. Msanii awe huru, msanii apewe uhuru, asiambiwe eti ukifanya interview na TV hii bwana au TV hii hapa fulani au TV hii hatukupi wewe exclusivity au hatupigi nyimbo yako au ukishirikiana na msanii fulani. Hayo ni mambo ya kiwaki, ni mambo ya kizamani. Tuelimike. Personal issues tusilete kwenye kazi. Yeah.
Umeona pia umeachia albamu yako. Ile album ina maudhui yepi na pengine inauzwa kwa mtindo upi au inawafikia watazamaji kwa mtindo upi?
Albamu yangu mimi inaitwa Dedication, ina nyimbo 20. Albamu hii iko nimeshirikisha wasanii wakubwa tofauti tofauti zaidi ya 6 7 wako mle. Maudhui ya albamu hii, mimi nyimbo zangu ni za content. Kwa hiyo kuna nyimbo za kuimba, kuna nyimbo za kurap. Ili upate uondo zaidi unaweza kaipata albamu yangu kwa njia ya soft copy. Soft copy inamaanisha nini? Kwenye email. Sasa mambo ya CD yamepitwa na wakati. Sasa hivi mtu unatuma email yako, inauzwa 20,000 albamu yangu. Hela ya maandazi. Kuna nyimbo 20. Kwa kila wimbo umenunua buku. Umeona, inauzwa 20,000 albamu yangu. Kwa hiyo unanitumia email yako pale au through WhatsApp hapa ukitaka tunakutumia document au kwenye email. Email ni nzuri zaidi kwa sababu ya quality na nini na nini, simple like that. Kwa hiyo hata kama uko Marekani, uko Ulaya, uko Urusi, popote pale unaweza kupata albamu yangu.
Huyo ndo Buga Lee. Kwa upande mwingine anafanya kazi na wasanii mbalimbali na pengine anaujua sana muziki wa Tanzania, na hata kama ukiwa unajua namna ambavyo wasanii wengi wamekuwa wakipata shida katika masoko, lakini yeye ameamua kuuza muziki wake kwa staili hiyo. Swala kizushi kwa Buga Lee, tumuulize eti kati ya Ali Mtula na Martin Kadinda unamkubali nani?
Wote siwakubali.
Kwa nini unakubali?
Staili zao watoto wa kiume hawezi kuwa vile.
Unasema?
Watoto wa kiume hawezi kuwa vile.
Kwani Martin Kadinda ana nini? Si mtu wa fashion ni safi.
Mtu wa fashion, lakini sasa kuna ile style. Unajua kila mtu ana vibe yake. Watoto wa kiume, mtoto wa kiume ukishaona mikogo mingi, lamba lamba lips nyingi, sijui nini. Yaani watoto wa kiume hatuko hivyo. Mimi siwakubali karakta hiyo, nisiwe muongo, nisijivunge vunge, siwakubali masela wa aina hiyo.
Aristotle.
Aristotle mwana.
Namkubali sana Aristote. Mzee wa vikao kama upepo.
Sasa na yeye anafanya kazi ya urembo na nini?
Aristote yeye anasuka nywele wakina dada.
Ni kazi yake.
Ni kazi yake na anapata hela.
Kwani wale nao si wana design wale?
Ukikaa na Aristote hivi, ukikaa naye Aristote hivi kabisa, unaona kabisa niko na jembe, sema ameamua tu kwenda upande wa kina dada kufanya mambo yao ya fashion ya weaving na, lakini wale watoto wengine wale laini watu wanagonga hivi, rafiki yangu, zile za kugonga hivi, zile za hivi, unaona gongaje hivi?
Ambaye Kadinda. Kwa hiyo inakuumiza kubeba mikoba ya watu.
Hainiumizi, inanisikitisha watoto wa kiume wanavyokuwa sasa wanaanza kufanana na dada zao.
We ukiambiwa washauri wao unawashauri nini sasa?
Hawashauriki tena, tayari too late.
Tule.
Huwezi kushauri mtu kama yule.
Basi tufanye hivi. Kwani wewe una siri yao gani ambayo wewe unasema wewe hutaki kuwashikaji zao?
Yaani walivolivo. Sio, unajua mtoto wa kiume ukikaa unaweza kusema huyu jamaa anaweza nikakaa naye nikapanga naye mipango. Kuna watoto wengine ni wa kiume ndio, lakini huwezi kama yule wewe unaweza kaa na James Delicious. Mimi siwataki watu wa aina ile.
Na hata wakisema kwamba wana kazi ya kufanya na wewe.
Hapana. Hapana. Hapana.
Bwana, hayo ni maoni ya bwana mkubwa Buga Lee, anasema yeye bwana kuhusiana na Kadinda na bwana ile Mtula hawataki. Lakini ni watu ambao pia si wanaweza kukushonea suti, wao kukushonea suti uvai?
Nitashona kwa kitupe. Kitupe si upe bwana, kitupe.
Wewe ukiwakushonea wale suti si wa design?
Sivai. Suti yao itakuwa ina malinda fulani na mambo fulani ambayo sitopenda kwa sababu wana mikogo yao wale masela.
Kwa nini uvai? Wewe hata suti akikushonea utaki.
Hapana. Wa kutupa suti. Unajua duniani tuko watu bilioni 7. Kwa nataka watu wote hao wanashindwa kushona suti wale wawili tu. Hapana.
Wewe utaki.
Hapana, nitavaa pensi yangu ile iliyochanika kama kawaida. Suti wavae wao.
Okay. Anyway, mipango yako ya kuanzisha lebo pengine imefikia wapi?
Sisi ndo nakwambia sisi tuna crew yetu. Tuko
Crew, ipo kama crew tu, sio kama nani.
ni entertainment label, ni Polish Gang. Tutakaribisha watu wengine ambao wako focused, wengine ni ma DJ wanaweza wakaja, wengine wakaja watu wa ma graphics. Sio lazima wote tuimbe. Wanaweza kawa hata watu wa boda boda.
Alafu nyinyi ma producer mna kashifa moja. Watoto wa kike wakija kurekodi kwenu huwa mnawaomba rushwa za ngono. Wewe kwako ikoje?
Hamna.
Hii tushalifuatilia na tumelijua.
Watoto wengi wa kike wanapokuja studio wanakuja wenyewe kingonongono. Sio kwamba
Anataka kitonga.
yeye ndo analeta mazingira hayo. Mbona tunafanya kazi na kina mama, kina Mushi, kina mama wale wanaoimba dini gospel, wanakuja wamevaa vizuri, wanakuja kistaarabu, wanaongea kistaarabu, umenielewa? Tunafanya nao vizuri, wadada wanajiheshimu, tunafanya nao kazi vizuri. Sasa kinakuja kikistadu kimevaa kimini, kimekuja hapa kimelewa.
Mko wewe na yeye.
Mpo wewe na yeye. Na wewe ukiangalia huna sifa za Martin Kadinda wala yule la Mtula. Utafanyaje? Kama upepo.
Swala la maproducer kupewa sigara na pombe alafu unamfanyia mtu ngoma kiushikaji mkishalewa.
Ndio hayo maneno ambayo nawaambia hata maproducer ambao kuna maproducer wanatafuta majina. Anatafuta ile kutajwa kwenye maredio aonekane katengeneza ngoma fulani fulani, lakini kwenye mfuko hana kitu. Wasifanye hivyo kwa sababu huko unajirudisha nyuma mwenyewe. Wale unawafanyia kazi wenzio wanaenda kupiga show, wanapata endorsements, wanapata nini, wanafaidika. Wewe unapata nini? Kwa hiyo producer, ijue thamani yako. Usiwe tu mtu unapewa sigara umesha rekodi. Ukishamuona sijui nani ana jina lake kisha ushachanganyikiwa, ushawasha kompyuta. Chill, weka mazungumzo, angalia unafaidika nini, unapata nini, ndio watu wataona maendeleo. La sivyo wasanii ni watu wa kuhama. Leo producer huyu akitokea wanahamia. Wakihamia kwako na wewe wakiona umeshtuka labda utake tena kazi za kisela, wanahamia kwa anayependa mtelemko. Kwa hiyo wasanii wako hivi.
Jambo kubwa ambalo hutolisahau 2019 pengine kwa kiburudani, unaweza ukatuambia ni jambo gani ambalo matukio yametokea mwaka huu?
Kusema kweli alivyofariki Godzilla bana iliniuma sana.
Maliza mwaka.
Ya kifo cha Godzilla na kifo cha Ruge Mutahaba. Ya ni vitu ambavyo vimetokea 2019 ambavyo siwezi kuvisahau. Hao ni watu wa entertainment. Kuna mtangazaji Kibonde Ephraim, Mungu amweke mahali pema peponi, pia naye ametutoka. Hao ni watu ambao yani mwaka 2019 kwenye tasnia ya burudani. Pia naweza kumtaja hadi Mzee Mengi, Reginald Mengi, RP, pia naye anamiliki vituo vya TV na redio vya habari na burudani, pia ametutoka. Kwa hiyo tumepoteza watu wa muhimu sana 2019 kwenye tasnia hii ya burudani. Yeah.
Anyway, tukiwa bado tunapiga piga story na Buga Lee, lakini pia tupo na mmoja kati ya watu ambao wanafanya pia muziki katika studio hii ya Buga Lee, na pengine tunaweza kupiga piga naye story moja mbili tatu na mambo yakawa mazuri kabisa. Ngoja mimi nikae kwa hapa.
Brother, mambo vipi?
Asepo inakuwaje mzee?
Jina yako?
Mimi naitwa Chinga Lee.
Chingali.
Yeah.
Maana yake nini Chingali?
Si unajua tena majina yetu ya kisanii, si unajua.
Yaani ilitokana na nini?
Yaani ukuaji wangu nilivyokuwa mdogo nilikuwa na vimacho kama vya Mchina, si unajua. Sasa babu yangu wakati ananituma huwa akawa ananiita Ching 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 Ching. Sasa ikaenea ile mtaani kwamba Ching Ching Chingali Chingali mpaka leo.
Mpaka leo.
Yeah.
I see. Kwenye album ya producer Buga Lee pia upo.
Yeah.
Unahisi uwezo ulionao umefanya vizuri? Maanake watazamaji bado hawajaona wala hawajasikia. Pengine uwaambie, uhakikishie nini kimefanyika humo ndani.
Ase ni maajabu makubwa sana kwa sababu kufanya kazi yenyewe na Buga lazima uwe na kipaji, sababu ni producer mkubwa na ameshafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo mpaka kuniamini mimi kufanya kazi na yeye kwenye albamu yake, na maana ni kitu kikubwa ninacho. Ya kwa hiyo naamini nimefanya kitu kizuri.
Inaonekana underground wananyanyaswa sana kwenye masuala ya production. Hii ilikoje kwa upande wako wewe, umepita pita mpaka hapa ulipofika? Limewahi kukukuta hilo?
Actually sio unyanyasaji, unajua ma underground wengi hawana pesa. Alafu huwezi kwenda kwenye production tu unataka urekodi. Unaelewa eh? Kwa hiyo wengi wanalalamika labda wanapata shida na nini kwa sababu ya kutokuwa na pesa, lakini kama wana mtu ambaye nyuma anaweza akawa support, nadhani ni kitu kizuri.
Ni wasanii gani unaweza kusema 2019 wamefanya vizuri kwa upande wako ambao wewe bado wanaweza kuwatuwakilisha vizuri 255?
Ya kwanza Whozu. Whozu namkubali, kapiga hatua sana kwa sababu nimemfuatilia toka alivyokuwa anaanza game yake mpaka sasa hivi alipofika, yuko vizuri. Yeah.
Sio mambo ya China kwa sababu wewe ni Mchina na yale alivyosaini mikataba China na wewe ndio umependa nini?
Amna.
Ni wewe.
Unajua mimi na appreciate talent ya mtu, so yuko na talent mpaka alipofikia hapa, amefikia sehemu pazuri na bado anaendelea kutembea. Yeah.
Mwingine?
Mwingine na Vikenzo.
Weekend wamefanya vizuri.
Yeah. Sana.
Nani unamtamani wewe siku moja kufanya naye ngoma, ukifanya unasema da, kweli malengo yangu sasa yameanza kutimia?
Hapa Bongo au na Real.
Na Real.
Yeah.
Kwa nini na Real?
Kwa sababu ni mtu ambaye anani-inspire mimi kufanya.
Sio kwa sababu ana rasta kama wewe.
Hapana, tusiongelee urasta mwanangu.
Inawezekana kwa sababu ana rasta kama wewe ndio kaamua bora umezimika mwenyewe.
Hamna, kwanza is like a brother to me, yani brother yangu kabisa. Huwa tunaenda lakini bado tujapata chance ya kufanya, yeah.
Wewe unaimba muziki wa aina gani pia?
Mimi naimba Afro pop.
Afro.
Yeah.
Yaani ni madundo madundo fulani.
Yeah, madundo madundo Afro pop, nafanya pia jazz. Yeah.
Afropop asili yake ni Tanzania.
Ni mziki wa Afrika, yani midundo ya Kiafrika.
Nasema Nigeria ndo sana.
Si kweli, hamna mwenye mziki, mziki ni wa kila mtu.
Ndio wa kila mtu.
Yeah.
Wewe swala la sisi kukopi baadhi ya vitu kwamba Nigeria ndo tumewakopi sana.
Huo ni uongo, mziki ni wa kila mtu. Hakuna mwenye mziki wake. Yeah. Ndio maana wa Nigeria wanaimba pia Kijamaika, umeona eh? Kwa Kiswahili, kwa sababu yani mziki sio wa mtu, mziki ni wa kwetu sote. Yeah.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, kama kawaida mzee wa Kuloblobu, nilikuwa na Loblobu mitaa hii hapa ya Sinza, na umepata kumsikia pia Buga Lee akizungumza mambo mengi sana. Chingali naye pia amezungumza mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi naweza kusema ulioyasikia umeyasikia, na pengine tuzidi kufuatiliana kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza nitafuta kama Kivumbi maarufu Instagram, wakati Facebook Kivumbi Tobias, mpango utakuwa mzuri zaidi. Alafu nyuma ya kamera Chasi, wakati huo pia endelea kufuatilia Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.